Habari za saizi ndugu zangu, madereva wa Tanzania na madereva wote wanaohusika na boda ya Tunduma. Mkumbuke jana kulikuwa na tangazo la kwamba maafisa wa kazi pamoja na TATOA, afisa kazi rais wa transporter wangekuja hapa, na kweli walikuja, lakini sisi kama taasisi ya TATAMATA tulitaraji wamejiandaa, labda wana waandishi wa habari, wana meza, tukikaa pale wana tenite, tuweze kuwakilisha kero ambazo walizieleza kwamba watakuja kuzungumza. Lakini cha ajabu wamekuja kama kundi fulani la wajumbe, kama wale wajumbe wa vyama vya siasa, kwamba tunakusanywa hivi kama wahuni tuzungumzie kero ambazo zinatusumbua miaka yote. Kiukweli kama TATAMATA tunalaani sana jambo hili, au viongozi wengine nadhani wapo waliokuwepo na sisi pale wamelaani, na baadhi ya madereva wamelaani sana hichi kitendo kilichofanywa na viongozi hawa maafisa wa kazi kwa kuja kwenye mayadi kuja kuzungumza masuala muhimu kama yale. Tulitaraji tungepata sehemu sahihi tukakaa tukawasilisha kero ambazo tunazo sisi kama viongozi wa madereva, tuzipeleke kwa maandishi au hata kwa maelezo, hata kuzipokea kwa uweledi. Lakini ni fujo mtindo mmoja, maafisa wenyewe sio weledi, wamekuja tu kama vile sisi hizi taasisi wanaziona kama ni za kihuni. Taasisi ya TATAMATA sio wahuni kama wanavyojua, ni taasisi ya taaluma ambayo imesajiliwa kisheria na hatutakubali tena kuitwa kihuni kama namna hii. Nipende kutoa shukrani hizi za dhati kwa madereva walioniunga mkono kwamba nisizungumze chochote eneo la Kichangani, kwa sababu ni kuidhalilisha tasnia ya madereva Tanzania. Shukrani sana.